Mtazamaji, wanasema kwamba kimoja kikianza kuoza, bila shaka kile ambacho kiko ndani ya gunia ama ndani ya chungu lazima vyote vitaoza. Ukiweza kuangalia muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umeanza kuonekana na doa, haswa baada ya wabunge zaidi ya 30 kuweza kujitokeza moja kwa moja na kuweza kupatana naye Rais William Samoei Ruto upande wa ikulu kuu ya Kenya, Nairobi. Wabunge hao ambao walikuwa wanaongozwa naye Sabina Chege wameweza kufika ikulu kuu siku ya Jumatano kuweza kufanya kikao naye Rais William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Hata hivyo, chama cha Jubilee ambacho kiko ndani ya Azimio la Umoja wa Kenya kikiongozwa naye katibu mkuu wa chama hicho ambaye ni Jeremiah Kioni aliyekuwa mbunge wa Ndaragwa ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba wabunge hao wataweza kupewa adhabu kali, yani punishment ya mbona wameweza kwenda kinyume na chama chao kisha kuweza kupatana na Rais William Samoei Ruto. Unaweza kukumbuka vizuri, naibu rais aliweza kusema kwamba yupo mbioni kuweza kuhakikisha kwamba wabunge kutoka Mlima Kenya wanaingia ndani ya serikali kuu ya Kenya Kwanza. Mbunge huyo ambaye ni Jeremiah Kioni ameweza kusema kwamba hata rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakuwa anajua kile ambacho kinaendelea hadi kipindi ambapo wameweza kuona wabunge hao wakiwa katika ikulu kuu ya Kenya. Mkutano wa chama cha Jubilee unakuja kipindi ambapo zaidi ya wabunge 9 waliweza kumpata Rais William Samoei Ruto kutoka kwa chama cha ODM, ishara kwamba kunao mgawanyiko ambao umeanza kuonekana ndani ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Muungano huu wa Azimio ambao unaongozwa naye Raila Odinga wamekuwa wakisema kwamba Rais William Samoei Ruto hakuweza kushinda uchaguzi, hivyo basi hawezi ukamtambua kama rais wa taifa la Kenya. Lakini ilo mpenzi mtazamaji, huenda likaonekana ni kana kwamba alikuwa anapigia mbuzi gitaa, kwa sababu ukiweza kuona wabunge wameanza kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja na kuweza kuelekea upande wa Kenya Kwanza kuweza kufanya kazi naye Rais William Samoei Ruto. Na hilo limeweza kuonekana pale ambapo aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi ameweza kusema kwamba ameweza kujiachisha kazi na hivyo basi kuweza kuomba muungano wa Azimio la Umoja haswa chama cha ODM kuweza kumteua mwenyekiti mpya. Je, maoni yako ni yepi? Narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Osiemo Ezra.